Msikilizaji wangu na rafiki yangu wa kipindi hiki, mtumishi wa Mungu na mtoto wa Mungu, kipindi cha neno la siku. Neno la siku. Kila siku tunapaswa kuwa na neno la Mungu la kulitafakari, la kutembea nalo, la kuliishi, la kulitegemea, ili litupe matokeo yake kama linavyosema. Kwa sababu neno la Mungu linasema, tunaposema neno la Mungu linasema, maana yake Mungu anasema. Na kwa maana hiyo tunamjua Mungu na wenye shauku ya kwamba ulimwengu mzima umjue Mungu, tunasikia fahari sana kuwa na neno la Mungu, kwa sababu linatueleza mambo mengi ambayo Mungu ametupangia, ametuandalia, mawazo ya Mungu yalivyo kwetu na upendo wake ulivyo kwetu na uaminifu wake kwetu. Tumekuwa tukishuhudia siku kwa siku wema wa Mungu katika maisha yetu baada ya wokovu, na wengi mpaka wamekiri kusema, nilichelewa wapi? Nimeishi katika maisha yasiyofaa, ya mateso, ya aibu, yasiyofaa. Kumbe yako maisha mapya mazuri ndani ya Kristo Yesu. Kwa leo ndugu yangu, tunapokwenda kutafuta neno hili, naomba tufunike macho tuombe. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, nakushukuru sana kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo Mungu ametupa siku ya leo tena njema. Baada ya kupita siku ya jana, umetupa siku mpya, na tunajua una mambo mengi mapya kwa ajili yetu. So daima watu wazia mema, na umesema ni mpya kila siku, asubuhi ni mpya, sio kama ya jana. So kwako hakuna kitu cha zamani, vyote ni vya sasa, vinamfaa mtu sasa na nyakati zote, ili mradi anaishi hapo ulimwenguni. Twakushukuru mno kwa siri ya ajabu ndani yake Kristo Yesu. Ninaomba nijalie mtumishi wako na wajalie ndugu zangu wanaosikiliza neno hili, ukutane nasi, utujenge, utuimarishe, ututie nuru, ituzidi kukua na kukulia wokovu, kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu yangu, kama ilivyo neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena linachoma na kuzigawanya nafsi na mafuta na viungo vilivyomo, na ni jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Mungu akubariki, amekupa neema ya kuamka. Lakini neno hili ni kwa ajili ya kila mmoja, hata yule ambaye pengine hamtaki hata Yesu, lakini neno ni vizuri kulisikiliza. Unajua, kama unaona mtu anaongea ujinga, wakati mwingine ni kusikia, unaweza kuokota neno lote lote moja wapo kwa hiyo mjinga. Na ni neno la Mungu hili hai linaweza kukufaa na wewe usiyempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Neno la siku leo tutasoma katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza, wa Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa 12. Mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea. Waliompokea nani? Waliompokea Yesu Kristo. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Au maana nyingine kwa usemi wa sasa, wote wanaompokea Yesu anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu wanapoliamini jina lake na kumgeukia kwa toba ya kweli, basi anawafanya kwa watoto wake, anatuumba. Ndivyo alivyotufanya, na ndivyo alivyofanya wengi waliompokea, na ndivyo alivyotufanya wengi tuliompokea. Ametufanya kwa watoto wa Mungu. Na kama ametufanya kwa watoto wa Mungu, maana yake kuna wengine sio wa Mungu.
Watu wote walioko duniani ni watu wa Mungu, watu wa Mungu, lakini sio watoto wa Mungu wote. Kwa kuna watoto wa Mungu na watoto wa Shetani. Ndivyo Biblia inavyotuambia, ambayo ni neno la Mungu, huwezi kulipinga wala kulikataa. Limehakikishwa, limethibitishwa mara saba, ikajulikana kuwa ni sahihi na ni kweli, na kila anayelipinga linampinga au linambadilisha na kukutana naye. Lakini kwa kuwa ndugu yangu lishabadilishwa na unamcha Mungu, fahamu kabisa kwamba umefanyika kwa mtoto wa Mungu, nimefanyika kwa mtoto wa Mungu, nimepewa uwezo. Baada ya kuwa mtu wa Mungu, sasa ni mtoto wa Mungu. Mtume Yohana anasema ni jambo la ajabu kwamba sasa tuitwe watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Ndivyo tulivyo kuwa watoto wa Mungu. Sio watu wa Mungu, watoto. Mimi nina watoto, lakini nina vitu vyangu. Nina kuku wangu, na mbuzi wangu, nina nyumba yangu, na kondoo wangu. Watu na watu pengine marafiki zangu. Lakini kuitwa mtoto wa Mungu ni kitu cha tofauti. Kinatokana na mtu kusikia neno la Mungu la kweli linapohubiriwa, alafu na kulikubali na kujitambua kuwa mwenye dhambi, alafu natubu dhambi zako kwa hiari yako mwenyewe, unamkubali Yesu, unampokea moyoni mwako, Yesu anakufanya kwa mtoto wa Mungu. Na ndivyo tulivyofanyika. Unaweza kuona nafasi ya pekee ya heshima ya kutambulika kuwa mtoto wa Mungu. Hasa naposema mtoto wa Mungu, wengine watoto wa nani? Hebu tusome mstari wa 11 hapo juu. Anazungumza hivi pale mstari wa juu kabisa wa 11. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Kwa yeyote asiyempokea Yesu ni mtu wa Mungu tu, sio mtoto wa Mungu. Ni tofauti. Mtoto anakuwa na haki za Mungu nyumbani mwa Mungu, lakini mtu hana haki za Mungu ndani. Kwa sababu kwanza amemkataa tu Mungu. Ni Mungu tu alimuumba, yuko hapo, lakini hana haja na Mungu. Kwa hana haki zozote katika nyumba ya Mungu, kwa sababu sio mtoto. Na hata wakimwona watu wakiingia nyumbani anachukua chochote, anamuita mwizi. Lakini aliyefanyika mtoto anajulikana nyumbani mwao, anajulikana watoto wa Mungu wengine. Kwa na haki ya kuingia nyumbani akafanya chochote, akachukua chochote kama mtoto, na hakuna atakayeshtuka. Hiyo ndio tofauti. Sasa anasema alikuja kwake, Yesu alikuja kwetu wote, wanadamu wote. Sasa wale waliokuja kwao hasa mara ya kwanza hawakumpokea, walimkataa na ndio walimsulubisha. Naona unaweza kuwa na haki au na nafasi moja ya thamani sana, lakini kwa namna moja au nyingine ukakosa haki zako bure, aidha kwa ukaidi au ubishi au kutaka kujua, kuto kutaka kujua, kuto kujifunza, ukapoteza haki zako ambazo ungezipata. Sasa hawa Yesu amekuja kwa ajili yao wapokee baraka ya Mungu namba moja. Hawakumpokea, wakamkataa, wakasema huyu sio mwana wa Mungu. Anasema amekuja kwetu, hajaja kwetu, ni mtoto Yusufu. Mariamu kwa anakufuru, wakamfukuzia mbali. Lakini wewe na mimi ndugu yangu umeokoka, tumepata neema hii kuitwa watoto wa Mungu. Hii ni neema ya pekee sana. Ni neema ya baraka na ya wajibu kwa wanaoipokea. Wajibu. Tuna wajibu wa kumshukuru Mungu, kumpenda Mungu kikamilifu, kuwa uaminifu mbele zake wakati wote, mahali popote, tukijitambua kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu, tuna haki za Mungu. Na haya mambo mengine ya dunia haya si ya kwetu.
Sisi ni watoto wa Mungu. Katika kitabu kile cha Yohana sura hiyo hiyo ya 8, unaweza kushangaa Yesu Kristo anaongea na wale ambao walijifanya kwamba ni watoto wa Mungu, watu wa Mungu. Kwa mfano hata leo ukiwaambia kwamba usipookoka sio mtoto wa Mungu, utaona kama mtu anakasirika, sema unakufuru. Kanuni ya Mungu ndiyo inaongoza watoto wa Mungu wakoje na wanakuwaje. Sasa anaeleza hapa, tuangalie Yesu anasemaje juu ya wale walijifanya watoto wa Mungu alafu kumbe sivyo. Katika Yohana sura ya 8 mstari wa 43. Mbona hamyafahamu hayo nisemayo? Haya ni maneno ya Yesu anawauliza wasikilizaji hao. Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu, yani kulitii, kulipokea. Hamwezi. Hamwezi kulipokea neno langu. Unaona? Hii ni kikwazo kimojawapo, kulikataa neno la Mungu. Anasema ninyi ni wa baba yenu, manake wana baba mwingine. Sasa anasema ninyi wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Yesu anasema watoto wa Mungu husikiliza ya Mungu. Ni sawa sana vile ungesema watoto wa ndugu fulani, watoto wa nyumbani mwake aliowazaa watamsikiliza akisema baba yao kama ni watoto wake. Lakini kama si watoto wake watapinga au hawatajali. Sasa hapa Yesu anawaambia kwamba ninyi mbona naongea hamyakubali nayoongea, tena hamyapokei, hamyataki, mnaona kama machukizo. Ni kwa sababu si watoto wa Mungu, ni wa Ibilisi. Mnapenda ya Ibilisi, napenda uongo, usengenyaji, ubishi, ukaidi, kwa sababu hayo ndio ya baba yenu. Kwa mnafanana baba yenu. Mngekuwa ni wa baba watoto wa Mungu, mngekubali maneno yanayozungumzwa kwa sababu ni maagizo ya Mungu. Sasa mnayapinga. Ndio maana ukishaokoka, sisi hatupingi maneno ya Mungu, tunayafurahia. Hayo ni afya. Ni zaidi ya sega la asali, ni matamu, yanaburudisha, ukiyasoma yanajenga, yanatupa matumaini. Hata kama ulikata tamaa, yanakupa matumaini. Ndio maana maneno ya Mungu ni ya muhimu sana kwa mtu aliyokoka. Leo tunatoka kuelekea huko na huko katika shughuli mbalimbali, lazima tujue neno la Mungu ndio tegemeo letu. Na ndio maana huwezi kutoka nyumbani mwako hujasoma neno la Mungu. Watu wana kawaida kila siku asubuhi wanakuwa na kifungua kinywa, breakfast, alafu ndipo waende kazini mwao. Lakini hayo ni kwa ajili ya afya ya mwili na ni muhimu. Lakini nani anayekuwa na breakfast ya chakula cha kiroho ambalo ni neno la Mungu? Ndio maana lazima mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, lazima anapoamka lazima asome Biblia. Mimi naamini kabisa ndugu yangu kwamba ulipokuwa unaamka, kabla hujaamka au baada ya kuamka tu, kabla hujaanza mambo mengine, ulikuwa na Biblia yako pembeni pale karibu na kitanda chako, uliamka ukaisoma Biblia, ukatafakari hata mistari kadhaa, baadaye ukaenda kunawa, ukaenda kupata cha kinywaji, hiyo breakfast ya kimwili, ukavaa nguo na kuondoka, kwa sababu Yule mtu wa ndani ambayo ndio mimi, ndio wewe, mtu wa rohoni, mtu wa kiroho, huyu anahitaji chakula cha kiroho ambayo ni neno lake, ili na yeye mchana kutwa ashinde akiwa na stamina, maana amepata breakfast ya kiroho. Lakini utaweza kushangaa, usio na kawaida ya kuamka kama wengine, unashangaa na kurupuka tu. Hata fikiri ni hatari mno, hana msingi wowote wa sasa na wa baadaye. Neno la Mungu ni msingi imara, msingi na kiongozi na mwongozo wa siku nzima ya mchana kutwa, lakini linakupa neema ya kuwa imara kushinda majaribu ya kila siku. Kwa neno la Mungu ni muhimu. Ukiwa mtoto wa Mungu unakuwa mrithi, unakuwa rithi wa Mungu. Unaona? Ukisoma katika sura hiyo hiyo ya tusome Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 tunasoma pale maneno muhimu sana ya baraka ya kipekee. Warumi sura ya 8 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Biblia inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Unaona, roho ya kufanywa wana, yani kuumbwa kuwa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Tunalia kama watoto, Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Unaona? Na kama tu watoto, basi tuwarithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa hiyo tunakuwa warithi wa Mungu, warithi wanaorithi pamoja na Yesu Kristo. Yesu alirithi mambo mengi makubwa aliposhinda kifo na kupaa kwa Mungu. Mungu alimkirimia mambo makubwa sana. Kwa amerithi mambo ya ajabu. Sasa tunapompokea tunafanywa kwa Roho wa Mungu kwa wana wa Mungu. Na tukishafanywa kwa wana wa Mungu tunakuwa warithi. Tunakuwa na haki ya Mungu kisheria, kwa sheria za Roho wa uzima tunakuwa na haki ya kuitwa watoto wa Mungu na wa nyumbani mwake Mungu na warithi pamoja na Kristo, pamoja na Yesu. Hii ni kiwango cha juu sana, ni cheo cha juu sana, au ni sifa ya juu sana kwamba tunakuwa na warithi pamoja na Kristo. Maandiko mengine yanasema Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ndugu wengi na kina nani? Ndiyo sisi tuliompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunakuwa warithi pamoja na Kristo, ni wana wa Mungu. Unaona, kwa ni warithi wa Mungu. Tuna haki za Mungu, tuna haki za kifalme, ufalme wa mbinguni. Tuna haki ya kutumia cha Mungu. Ndio maana Yesu wakati anaondoka alisema, nawapa amri au nawaachia amri, mtakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani au yule adui, wala hakuna la kuwadhuru. Hakuna. Hapa amri za kukanyaga nyoka na nguvu zote za shetani, wala hakuna la kutudhuru. Na Ibilisi anajua hilo, kwamba mtu yeyote anayefanyika kwa mtoto wa Mungu huna uwezo naye. Ana nguvu za kutisha za kiungu, ana mamlaka ya kimungu. Ndio maana tunarithishwa na jina la Yesu. Kumwambia shetani kwa jina la Yesu, toka, anatoka. Funga kinywa, anafunga kinywa.
Nyamaza, ananyamaza. Tukiweka mikono juu ya mgonjwa anapokea. Huo ndio urithi wetu. Tunarithi mamlaka ya kifalme, mamlaka ya kimungu, kwa sababu tu watoto wa Mungu tunakuwa na haki za kuomba. Alafu tukiomba lolote kwa jina la Yesu tunapokea, inakuwa letu, kinakuwa chetu kile tulichoomba. Unaweza kuona haki za urithi, na hizi zinatosha, zitoshe kwamba zinatushawishi tuzidi kujifunza kuelewa kwa undani haki zetu na kuzitumia kwa manufaa yetu kwa sasa na ya baadaye, lakini pia kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya ulimwengu unaoteseka, kwa sababu Mungu ana haja na watu wanaoteseka, anataka wasiteseke. Kwa hiyo kama watoto wa Mungu pia tuwarithi wa kuihubiri Injili, tunapewa haki ya kuhubiri Injili, kuhubiri Injili. Wewe kutangaza mambo ya mfalme unaonaje? Labda tungefikiri kwamba kama utawala wa dunia ungekuta wangesema huyu ameleta taarifa ya rais, ametuletea taarifa ya rais, bwana anatuita hapa tukusanyike tusikilize maelekezo ya rais wetu. Labda tungemtazamaje huyu mleta habari? Tungesema jamaa mpaka analeta habari za mkuu wa nchi, inaonekana yuko karibu sana, huyu ni mtu wa kipekee. Tutaanza hata kumnyenyekea, hata kumuogopa, kumheshimu, kwa sababu mbeba taarifa za mfalme. Sasa sisi tunabeba taarifa za mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa mbingu na nchi. Tuwarithi, ni watangazaji wa habari. Ndio maana maandiko yanasema ni mizuri kama nini milimani juu ya hao wanaochukua habari njema, watangazao habari za mema, miguu yao ni mizuri kama nini. Ndio maana ndugu yangu, unapofanya kazi au biashara popote, kama mtu uliokoka umezaliwa mara ya pili, hakikisha unatangaza habari zetu za mbinguni kwa watu wasio nazo. Unawaeleza wema wa Mungu wetu na Baba yetu, wema wa ufalme wetu, ufalme wa kimbingu, ufalme mtakatifu, ufalme usioguswa na mapepo na mashetani, yakisogea yanapigwa, ufalme ambao unamtetemesha shetani, ufalme unaotetemesha ulimwengu. Kwa ufalme huu tukizama ndani, hakuna cha kutisha wala kutetemesha. Ni ufalme wa ajabu wenye mamlaka na kitisho cha kipekee. Ni ufalme ambao tunalindwa na mfalme Mungu Baba Mtakatifu. Mimi najisikia fahari sana kuitwa mtoto wa Mungu na kuwa mrithi wa Mungu, mrithi wa mambo yote ya Mungu, mambo ya Mungu yote, neno la Mungu ile ni langu, Langu, nina haki ya kulihubiri. Vipawa vya Mungu vilivyomo katika neno la Mungu ni haki yangu, nahitaji kuhakikisha na virithi na vinafanya kazi ndani ya maisha yangu, sio vya kukaa kwenye Biblia, vya kukaa katika maisha yangu, kuvitumia. Na ndio ombi langu kwa Mungu anijalie kukua katika nyumba ya Mungu kama mtoto aliyezaliwa nyumbani mwa Mungu, kukua, kuongezeka hatua kwa hatua, kuwajibika katika nyumba ya Mungu ambayo ni kanisa lake. Naona kuwajibika kwa ulimwengu ambao una kilio, upate majibu ya vilio vyao. Naona huu ndio urithi wetu. Tumerithi mambo ya ajabu kabisa, mambo makubwa, matukufu, matakatifu, ya kutisha na ya kipekee. Hebu nisome andiko lingine katika Waebrania sura ya 6. Maneno ya ajabu, Waebrania sura ya 6, kitabu cha Waebrania sura ya 6. Kuna maneno ya ajabu hapo, sura ya 6 mstari wa 11 na ule wa 12, kwa mstari miwili. Anasema hivi: nasi Sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Aidhihirishe bidii ile ile. Kwa sababu katika maisha haya kama watoto wa Mungu hatuhitaji kuruhusu uzembe wa aina yoyote, uvivu wa aina yoyote katika maisha yetu. Maana Mungu wetu ni Mungu wa bidii, mwenye mchapa kazi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote, alafu vyote na vitunza na vilinda. Unaona, sasa sisi kama watoto wa Mungu tunahitaji kudhihirisha bidii ile ile toka tulipompokea Yesu kuzaliwa mara pili katika nyumba ya Mungu, kudhihirisha bidii ya kimungu, bidii katika kuabudu, bidii katika kusali, bidii katika kusoma neno la Mungu, bidii katika maombi, unaona, bidii katika kushuhudia, kuambia watu wengine habari za Yesu, kudhihirisha hiyo bidii. Bidii ionekane kwamba huyu mtu yuko very serious, ana mchezo, anajua anachokifanya, anajua manufaa yake, faida yake. Kwa sababu sisi hatufanyagi vitu ambavyo havina faida. Tunafanya vitu vyenye manufaa, vyenye faida, visivyopotea, visivyoharibika. Maandiko yanasema tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ufalme hautetemeshwi na shetani wala pepo wala mchawi wala jini wala nani wala vibwengo. Ndio maana kwa mtu wa Mungu hatutazamii kwamba atakuwa na hofu juu ya shetani, hofu juu ya mapepo na kila kitu. Atayakabili na kuyafagilia mbali kwa jina la Yesu. Yatatii na kutoweka. Hawezi kuwa dhaifu kiasi ambacho akatishwa na mchawi, anapiga makorokoro, amevaa mapembe kichwani, hata nguo havai. Alafu anakutisha, unaambia toka hapa kama mbwa huyo, nenda zake. Hebu nisome Waebrania 12 mstari wa ule wa 27. Anasema, lakini neno lile mara moja tena ladhihirishwa kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. 28. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Kama Mungu ni moto ulao, vipi watoto wao? Lazima na wa moto, sio baridi, sio vuguvugu, sio tepetepe. Mungu akubariki, nenda kwa ujasiri, ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, tafakari na Mungu kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, sio mtoto wa shetani. Upaswi kutenda maovu, upaswi kulegea. Na kuombe baraka za Mungu, una kazi njema na shughuli zako njema zifanikiwe kama vile Mungu ametuahidi kubarikiwa. Na kuombea. Baba Mungu mtakatifu, asante. Asante kwa neno lako tulitafakari pamoja na ndugu zangu wasikilizaji wangu popote walipo. Naomba baraka juu yao. Neema yako isitindike ambayo umetupa. Umetufanya kwa watoto wako. Jina lako litukuzwe sana. Tutumie, tuongoze, usimamishe imara. Kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Uwe na siku njema ya baraka na umtumishi kwa Mungu. Hata tutakapoonana tena kwa jina la Yesu. Amen.
EAGT. Sibuka TV.